Kwenye kitabu. Isije ikawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango, itakuwa balaa bimbelua. Eleza muktadha wa dondoo hili, ni ukurasa upi? Eh? Ukurasa wa kwanza, tusome sehemu hiyo hiyo. Haya, tusome yote
Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amang'a, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio tu, isije ikawa mwenye nyumba kaja na yeye mpangaji akachelewa kufungulia mlango, itakuwa balaa bin belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango, awe tayari kuufungua. Hilo litampa usalama, japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumwona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia wasiwasi mwenzetu, maanake kesho pia ni siku, atakuja tu, labda kamila itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bughudha hizo, manyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale tu, subira kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua saamala yake ingempeleka wapi.
vizuri. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi, ni maneno ya msimulizi, anarejelea Lilia. Ni msimulizi, lakini hapa anarejelea Lilia. Lilia alikuwa nyumbani, alikuwa pale nyumbani kwake. Kwa hivyo Lilia anamgonjea mumewe Luka, huku akiwa na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia kutoka kwa Luka. Kwa hivyo hapa tunaona anamgojea Luka akiwa na mawazo mengi kwa sababu yale mateso ambayo amepitia kutoka kwa Luka. Swali la pili, jadili umuhimu wa mwenye nyumba anayerejelewa. Na unajua mwenye nyumba ni nani? Luka. Luka. Wakati wote ukiambiwa umuhimu, umuhimu wako utakuwa unafuatana hivyo. Umuhimu kwanza, hoja ya kwanza utakuwa unasema anaendeleza hadithi. Ya pili anaendeleza ploti. Nataka zifuatane hivyo. Ukiulizwa umuhimu wa mhusika yoyote utakuwa unafanya hivyo, mfano ndo unabadilika. Kwa hivyo nimekwambia anaendeleza, hata uandike.